Na mtazamaji, kumbuka kwamba naibu rais Rigathi Gachagua alizungumza wakati wa sherehe za kutoa shukran katika kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret. Na tukisalia papo hapo ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza imesema itahakikisha kuwa nyadhifa zote za uongozi zimeshikiliwa na viongozi waliounga mkono muungano wa Kenya Kwanza kabla ya kuupa mkono ama muungano wa Azimio uongozi wowote. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka kutoka Uasin Gishu ana maelezo zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliongoza viongozi wa serikali katika ibada ya kutoa shukran baada ya ushindi wa Kenya Kwanza katika eneo la Koilel, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa viongozi wakageuza hafla hiyo kuwa jukwaa la siasa, wakionekana kuwasuta viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya.
Unavuna uliopanda, si ndio? Si alitusaidia? Sasa amepata spika. Sasa wengine wanataka kuvuna pahali hawakupanda. Sasa wale walipanda kwanza wavune. Tukimalizana na wale wote walipanda, wakishavuna wale hawakupanda wachukue ile tabaki.
Aidha, waliwashukuru Wakenya kwa kuwachagua, wakisema uchaguzi uliopita uliunganisha Wakenya kinyume na jinsi upande wa Azimio ulikuwa umetabiri.
But I know without any fear of contradiction, serikali ya William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua na sisi zote, we are going to turn around this country, we are going to revive our economy, we are going to put smiles on the faces of every Kenyan.
Serikali ya William Ruto haitakuwa ni serikali ya kulipisha kizazi, itakuwa ni serikali ya kuunganisha watu wote.
Sasa hii siasa yenye tumekuja kwa sera ya bottom up ya kusaidia mwananchi wa kawaida. We want to say thank you, Your Excellency, because from day one mumekuwa katika uongozi ambaye inaamini ya kwamba ile inasema lazima itendwe.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alihakikishia Wakenya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itatekeleza ahadi ilizotoa wakati wa kampeni ili kuimarisha maisha ya Wakenya. Aidha, Gachagua amesisitiza kwamba viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hawatalipiza kisasi dhuluma walizofanyiwa hapo awali na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Alivumilia akakuwa mtulivu, na nyinyi wafuasi wake hapa nyumbani mukakuwa waangwana, mukakuwa werevu, mukaweka amani, mukapendana na kila mtu, ndio tukapita hiyo mitego yote ilikuwa imewekwa.
Nation called Kenya manifested that it is a united nation, that we are having new ideals, that our politics is no longer based on ethnicity. It is no longer based on your second name. It is no longer based on your surname.
Saa zingine wanaume wanalia ndio uchungu utoke. Mheshimiwa Deputy President, nakupongeza wewe, hukuogopa nani alikuwa pale Kasarani. Ulisomea rais mstaafu pale mahali amekaa. Na mimi nakupongeza kwa hayo. Kama unadanganywa ati ulifanya makosa, ati wazungu walikuwa pale, pongezi, hujafanya makosa.
Hii ndiyo mara ya kwanza naibu rais amezuru kaunti ya Uasin Gishu tangu kuchaguliwa kwake pamoja na Rais William Ruto. Gabriel Kudaka, NTV.